Watazamaji wa KTV TZ Online, ni mwendelezo wa habari zetu ambapo kwa kusherehekea siku ya Jumuiya ya Madola Duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 12 mwezi wa 3, Chama cha Mabunge ya Jumuiya ya Madola tawi la Zanzibar wameandaa bunge la vijana wa Zanzibari. Bunge hilo litakalofanyika ndani ya ukumbi wa Baraza la Wawakilishi. Lengo la kuandaa bunge hilo la vijana ni kuandaa vijana kuwa viongozi bora katika kujenga na kutetea hoja zao. Akizungumza na KTV katika ukumbi wa mkutano wa Baraza la Wawakilishi, mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Simai Mohamed amesema shughuli hizo zitaanza kesho Jumamosi kwa ajili ya mazoezi ya pamoja, ambapo vijana hao watafunzwa masuala ya kanuni za kibunge na utaratibu wa majadiliano.
Wizara husika kwa kupitia mabaraza vijana katika maeneo tofauti. Kwa baraza litakuwa limeomba watu kuwatafuta huko ili waweze kuwafikia wao kuweza kuwaleta ili kushiriki. Watakuwa wameangalia historia, sifa na watu waliokuwa wanajulikana ili waweze kuwaleta na kuwashirikisha kwa pamoja. Kwa sisi malengo yetu tuhakikishe kwamba jamii kwa upande wa vijana, wanaume, wa kike, pia watu wenye mazingira magumu kama ni walemavu pia wanapata ushiriki wao katika hili, ili kwa kuna transparency na ushiriki wa moja kwa moja.
Mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe ambaye pia ni mjumbe wa kamati tendaji ya CPA, Mheshimiwa Abdallah Diwani amezungumzia utaratibu uliotumika katika kuwapata wabunge hao vijana.
Vijana wale tumeshirikiana na mabaraza ya vijana taifa kututafutia vijana ambao competent kuja kutengeneza short baraza hivi au bunge la CPA la vijana kwa Zanzibar na kutoa changamoto zao ambazo kama zilizozungumzwa juu ya swala zima la elimu na masuala mengine, lakini pasipokosekana swala zima la uzalishaji.
Naye mshauri wa sheria katika Baraza la Wawakilishi ndugu Musa Kombo alikuwa na haya ya kueleza.
La Wawakilishi, uhusiano wetu na chama hichi ni kuweza kushirikiana, ni ushirikiano zaidi katika kuandaa vikao, kuandaa tafiti mbalimbali za mambo mbalimbali ya mabunge ya Jumuiya ya Madola. Imetubidi tubadilike kufuatana na mabadiliko yanayojitokeza katika nchi mbalimbali.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, ili uendelee kupata habari zetu, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu KTV TZ Online, lakini pia kutufuatilia kupitia Facebook page yetu KTV TZ Online na Instagram page KTV TZ. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.